Anayepima hana aibu. Hata ukimwona msichana mzuri sana unampenda, mwende mwambie. Akikukataa mwambie nilikuwa napima, unajiendea zako.
Ndio.
Wakikwambia uombee wagonjwa na una upako, omba kwa ajili ya kilema. Akisimama sawa. Kama asimame utamwacha Mungu? Mwambie kaa pale, utasimamaka kule mbele tu, maisha yanaendelea.
Hapana.
Siku moja nimepata shida Goma, niko kwenye mikesha usiku, wananiletea mtoto maiti mapacha wa miaka 7.
Ndio.
Wana imani, wanalia, baba, baba tunasikia habari zako, leta maiti. Naweka mikono kwa mtoto, dakika 46 mtoto anapiga chafya. Fya! Maiti, mimi sikupe story za wahubiri wa uongo. Maiti anaamka. Asubuhi mtaa mzima nyimbo, Gabriel mwalimu amefufua maiti. Wakaenda kuniletea maiti ya kukawia. Wakakuja kunichukua kanisani. Baba, kuna dada alikufa hapa. Nami nikajisikia nayaweza yote katika yeye.
Anitia nguvu.
Nikamwambia Kiswahili safi, nikamwambia mtu wenu hajafa, mtu wenu amelala. Wakashangilia. Tukaenda maeneo ya tukio, wakaniona wakapiga makofi. Nikasema mambo yanakamata hapa. Naingia kuona maiti. Siku 4 alikuwa kwenye chumba cha wafu. Naanza omba, sitawadanganya kufufuka. Dakika 10 wapi? Dakika 30 wapi? Mama moja akasema mungemuita Apostle Gabriel, maiti ingeamka. Wakasema ndio mwenye iko ndani.
Ndio.
Nitatoka napitia wapi? Haya kiasi ambapo huwezi ukaelezee. Mama moja mzee akaniokoa, akasema kama ni Apostle Gabriel anaombea maiti yenu, kama iamke maana yake hamna bahati. Na nikamwambia hawana bahati mama. Nikatoka. Wewe ulihitaji nifie ndani? Nikasema na hawana bahati. Wakati ya kwenda kuzika wakapita na jeneza pale kanisani. Wale wa jamaa wananiambia sasa mzee hautaomba tena. Nikamwambia mtoke huko, mimi ndiye nilimuua. Wakaenda zika. Nilifanya mawiki mawili sipite hapo, kwani kila nikijaribu kupita wananiambia hey, mwalimu. Lakini sikia, Mungu ni mwema. Baada ya wiki 2, binti wa miaka 23 jirani yao akaanguka pafu, anakufa. Wakaja kuniambia, mwalimu, ulisemaka wale wana nini? Hawana bahati. Hapa kuna maiti nyingi. Mimi mwenyewe nikawaambia hata mimi siko sawa.
Ndio.
Mtafute mwingine mtumishi. Wakaniambia upo sawa. Roho akaniambia wende. Nafika, binti amewekwa pamba kwa pua, wameshamfunika, watu wanalia nje. Namuona kumbe bado hajafa, lakini kimvuli walozi wamekichukua. Yaani kuna watu wengine mnazika bado ni wazima. Roho akanambia yupo hapa. Akasema baba unisaidie, heshima iliyopotea juzi irudie. Pepo ya mauti mwachilie. Pa! Akapasua drap kile kishuka kile. Sana kipasua, watu wanakimbia. Naambia mje. Mwambie majirani walikuwa hawana bahati. Huyu hapa ni wa bahati.
Yes.
Angalia, dharau ya jana ni heshima kesho. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake?
Amina. Hey.
Hata kama wewe umekataliwa, pima tena.
Ndio.
You will succeed.
Yes.